Bwana
Jamani watazamaji, tuna mgeni rasmi.
baba umemwona Sharo?
Mmemwona mgeni rasmi?
Mgeni rasmi jamani. Mgeni rasmi, habari yako?
Sawa.
Ulikuwepo wapi Sharo? Wewe umekimbia, watu wanakuulizia, watu wanataka kukuona tena.
Nakuwa nena nasafiri naenda Dar es Salaam kwa Maka
Umeenda hadi Maka kwa matoko.
kwa matoko.
Ah, wewe unacheka nini mgeni rasmi akiongea ise?
Ngoja nisicheke.
Usicheke bwana.
Mgeni rasmi usicheke, usicheke.
Usicheke. Mgeni rasmi. Bwana Kingamuzi, mtambulishe mgeni rasmi.
Baba, bwana, tuna mgeni rasmi leo hapa hapa kwenye Skani Bachelor. Kwa hiyo kaja kutuamrisha vijana tusiendelee kupiga punyeto.
Ndio. Mgeni rasmi, mbona umecheka? Mgeni rasmi aliposikia punyeto kaongeza tabasamu. Unafagilia nini?
Kwenye tu walimu nguvu.
Unaharibu nguo. Sasa Sharo, sisi tuna maswali mimi na jamaa huyu. Tunataka tukuulize wewe na wewe utajibu ukiwa unatoa sauti kama sisi tunavyotoa sauti. Unaweza ukaniambia kwa nini vijana hawataki kuoa?
Kuoa bado.
Kwa nini vijana wengi hawataki kuoa? Wewe usile kucha bwana. Kwa nini vijana wengi hawataki kuoa?
Kuoa. Kuoa. Wengine bado hawataki kuoa.
Kwa nini?
Wengine wapiga, wana tabia kupiga nyeto.
Si ndio? Sasa kipi kinachopelekea? Unataka uniambie sababu ni punyeto ndio inafanya watu wasioe au ni nini? Maana mimi na mtaalamu hapa tunajiulizaga kila siku tukiingia hapa maskani, ili skani bachelor unajua. Wote hatujaoa. Wewe mwenyewe mgeni rasmi sijaoa.
Hajaoa huyo.
Sijaoa bado.
Hujaoa. Ah, nikikuuliza kwa nini hautaki kuoa na au utaniambiaje?
Kuoa bado.
Huna hela? Huna hela. Kwa hiyo unataka uniambie wengi hawataki kuoa kwa sababu ya hela. Baba, unamwambia una swali gani la kumwambia mgeni rasmi?
Baba, mgeni rasmi na swali la kumwambia kidogo.
Ndio. Ndio.
Mgeni rasmi ulitokea wapi kwenye yani katika harakati zangu za kuzunguka ulitokea tokeaje mpaka nikakuona?
Huyu bwana kaniona kule mbali kule, kuna siku kuna kule anatangaza muziki, akasema twende kwa huyu mwalimu wetu akakuone leo. Nasema sawa.
Ngoja nilipe pongezi. Nimefurahi umemleta mwenzio. Maana we ni mtoro. Toka usome mara moja ile ukakimbia. Hivi tulioyasoma unayakumbuka?
Hembo so.
Piga 1 mpaka 10 kwa Kiingereza. Anza kwa sauti.
1 2 7 9 10.
Umeruka namba nyingi sana. Anza.
1 2 7 9 10. Alif, B, T, C, D, H, S, Pasala.
Safi kabisa.
Hajabadilika.
Amesoma vizuri sana. Tunampa pongezi.
Baba unamnafikia mwenzio. Baba linaleta unafiki. Baba unaleta unafiki. Kumbe hujabadilika.
Bado.
Bado unapiga hadi alifu humo.
Oba kipindi leo naenda chuo.
Ah, chuo ndo kumekuchanganya.
Kule. Zamani naenda chuo, naenda kuswali.
Kwani alifu kwa Kiswahili ni nini?
Alifu.
Mtu akisema alifu anamaanisha nini?
Alifu ani kama unaenda chuo, mwalimu kama chuo afundishwa.
Ndio. Kwa hiyo mtu akisema alifu maana yake
Kuna B, kuna C,
sawa. Haya, maana be kwa Kiswahili ni nini?
ni B.
Ni be. Kwamba ukiitwa unaitikiaje?
B, T, C, D, H, Z, basi.
Wewe unaeng'ata kucha huko. Mbona unamdhalilisha mbele ya mgeni rasmi?
Mgeni rasmi, samahani mgeni rasmi.
Tupo live. Sasa Shalo leo. Kwani ukitoka hapo unaenda wapi?
Leo nipo.
Leo yupo. Leo tupo na Shalo leo. Tuko naye live hapa TikTok.
Safi.
Mimi nashangaa watu wanakosa live zetu. Watu leo waandae magifti ya kutujifti. Tupo na mgeni rasmi Shalo, millionaire. Afu kwa nini ulijiita Shalo?
Shalo anaigiza tu.
Ah, unaigiza tu. Ila jina lako kamili?
Rashidi.
Ah, Rashidi.
Na ile nyingine jitu kasawa mtu.
Ah, hilo nilokupa mimi hilo.
Jengine naitwa Lanko nini Lambo Kipensi.
Ah, unaitwa Lambo Kipenzi.
Na jengine ya tatu Kipensi.
Lambo? Huyu huko ni komando mwenzi. Komando Kipenzi na yeye Lambo Kipenzi. Hebu fanya niletea yale madoido ya mazombi. Mikogo ya mazombi. Nionyeshe mikogo ya zombi. Hapo hapo ulipokaa. Njoo kama zombi. Mikogo hiyo. Ah. Zombi hiyo. Kingamuzi, mimi nimeongea sana.
Zombi hilo.
Zamu yako.
Mgeni rasmi ana vionjo vya kuwafurahisha watazamaji. Mgeni rasmi, hebu nisomee 1 mpaka 3 kwa Kiingereza. 1 mpaka 3.
Ngoja kabla hajasoma, wewe nisomee kuanzia 11 mpaka 20 kwa Kiingereza. Unamuonea tu mwenzi.
Tulia kwa
Ah, sio tulia, usinitulize. Anzia 11 mpaka 20. Twende.
7 1 7 2 7 3 27 28 23.
23 ni ngapi?
23 ni 18.
18. Ah, wewe ni mgeni rasmi ila huu ni mwenyekiti. Ah, pumbavu. Kumbe unamcheka tu mwenzio hapa.
Pumbavu mimi mdomo koma.
Umesikia mdomo kama mashenzi. Nachonga sana. Bana, hili ndo Skani Bachelor. Niko na wanangu hapa. Shalo alipotea sana lakini furaha kweli ninayo. Kwa sababu natamani kuwa na Shalo kwenye hizi harakati zangu, nimchukue mwanangu Shalo. Tunasaidiana hivyo hivyo vidogo vyetu tulivyo navyo tutapeana, hatuna tunaambizana, tunavyo tunapeana. Simuona sasa hivi mwanangu Kingamuzi huyu hapo. Baba, hebu onyesha hilo dundo.
Dundo leo.
Umeona dundo hilo? Umeona dundo hilo? Umeona dundo la baba? Umeona dundo la baba? Umeona dundo? Hata Shalo atavaa dundo. Nyanyua dundo lako baba Shalo. Hata Shalo atavaa dundo, trust me. Shalo naye atavaa dundo. Mdogo mdogo, hatuna haraka. Asanteni sana.